Mtazamaji wa Global TV, ni kukaribisha katika viwanja vya maonyesho ya biashara Sabasaba, ikiwa ni maonyesho ya 43 ya biashara kwa mwaka 2019. Mimi naitwa Lucas Masungwa na leo Global TV tumetembelea katika banda la Waja General Companies Limited kama ambavyo unaliona hapo nyuma katika picha hiyo. Basi tusogee hapo ili tuweze kupata maelezo kutoka kwa wahusika namna ambavyo wao wanajishughulisha na shughuli gani hasa. Kwa hivyo mimi na wewe wote hatuna majibu, tusogee katika banda hilo na tuweze kuzungumza na wahusika watuambie ni nini ambacho wanadili katika shughuli zao za kila siku. Fuatana nami.
Kwa jina naitwa Furaha Jackson, ni sales and marketing upande wa chemical. Waja General Company tunadili na vitu mbalimbali ikiwepo vifaa vya usalama kama hivi hapa. Tuna safety jogger kama unavyoona, kiatu kizuri. Tuna full face mask. Pia tunadili na chemicals mbalimbali, mfano chemicals za maabara za mashuleni, tuna chemicals za migodini kama lead nitrate, tuna chemical kama hizi za maabara copper 2 sulfate. Pia tunadili na apparatus mbalimbali zikiwepo hizi hapa conical flask, kuna stopwatch. Waja pia tunadili na vifaa vya hospitali kama mnavyoona, kuna microscope kama mnavyoona, mashine za pressure, kuna mizani, kuna BP za digital kabisa za kisasa. Karibuni Waja, tuko banda hapa Sabasaba. Pia tuko mikoa mbalimbali. Baada hapa Sabasaba tupo kwenye branches mbalimbali, tupo Mwanza, tupo Geita, tupo Kahama, tuko Mbeya. Waja pia tupo Dodoma. Karibuni sana.
Naitwa Chacha Nyamaka, ni afisa masoko wa Waja Mabati ambayo yuko ndani ya Waja General Company Limited. Waja General ni kampuni kubwa, taasisi kubwa inayojihusisha na mambo mengi, ikihusika kwa mfano na tuna mashule lakini yanapatikana mikoani Geita. Tuna mabati kama ulivyoona yanapatikana Dar es Salaam, lakini tuko katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga, kijiji cha Kisemvule. Sisi kama Waja Mabati tunajishughulisha na kutengeneza mabati ya design mbalimbali. Tuna mabati haya ambayo yanaonekana hapa. Ya kwanza ni bati ambazo ni za watu wanasema bati za kawaida. Wengi siku hizi wamependa kutania wanasema bati nyeupe. Kwa hiyo tuna hizi bati nyeupe ambazo ni za kawaida, hizi tunauza kwa bandari. Zinakuwa zimefungwa 16, tunauza kwa pamoja. Na tuna bati hizi tunaita IT4. Hizi ni bati za migongo kama unavyoiona design hii ambayo tunajishughulisha nao, ni bati za rangi. Ni bati ambazo pia ni nafuu kwa mtumiaji wa kawaida, mtu ambao hana uwezo wa kununua bati za gharama, bati za kubwa, za bei kubwa, lakini hizi bei yake ni reasonable kabisa kwa mteja mwingine ambao ana make, yule mteja wa kujichanga changa, maana unajua maisha hatufanani. Lakini pia tuna hizi bati ambazo ni expensive zaidi kwa kulingana na material yake ambayo inatengenezwa humu ndani. Hii bati inatengenezwa kwa material ya aina ya aluminium na zinki, na uchanganyaji wake huu unaisababisha hii bati kuwa soft zaidi, na ndio maana ina uwezo wa kuweza kuikunja design hizi ambazo unaziona hapa. Kama kutakuwa hakuna material haya ambayo yanatumika humu, pakiwa na material mengi ya chuma, kuna uwezekano mkubwa wakati wa kuidesign hivi ikatoboka, ikawa inaweka michano humu ambayo hauwezi kuiona. Kwa hiyo hizi bati tuseme kulingana ilivyo na matengenezo yake alivyo na upana wake, kiukweli inakuwa na kidogo na bei ambayo ni kubwa kidogo, lakini bado inamfaa Mtanzania kulingana na jinsi ilivyoipangilia. Wananchi watumie hizo bidhaa zinatoka kwenye hivyo viwanda. Lakini pia tuna bati hii ni ya kawaida, lakini imetengenezwa kwa mfumo wa rangi. Mwingine anaweza akasema, wengi wao wanakuja hapa wanauza hii mmepaka rangi, mbona ni ya kawaida? Lakini si kweli. Hii bati inapikwa rangi wakati bati inatengenezwa na rangi inakuwa inapikwa moja kwa moja. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa tunahakikishia wateja wetu kupauka kwa hii rangi ni vigumu sana. Ndio maana mteja anapokuja tunampa warrant kabisa ya miaka 5, kwa sababu tuna uhakika na kitu ambacho tunakizalisha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.